Tuenda katika kaunti ya Busia, mtazamaji, ambapo imebainika ya kwamba vijana wengi hawajafahamu haki walizonazo katika katiba na sheria za humu nchini. Wengi wa vijana wanaishia ama wameishia kulia kila wakati kwamba wanabaguliwa kisiasa, kiuchumi na kijamii. Lakini shirika moja la kibinafsi, shirika ambalo linashughulikia na masuala ya sheria na katiba, Siasa Place, nalo limeanza uhamasisho kuwaambia vijana kwamba haki zenu zipo na sio tu kuongea, lakini katika katiba na vile vile kwenye sheria. Robert Malala alikuwa katika hafla moja na hii hapa taarifa ambayo ametuletea.
Kulingana na shirika la uhamasisho kuhusiana na masuala ya ugatuzi la Siasa Place, vijana wengi wamesalia nyuma kimaendeleo, haswa masuala ya uongozi na utekelezaji wa miradi inayoweza kusaidia kuleta ukuaji, licha ya kuwa wengi katika idadi ya Wakenya. Grayson Marwa ni afisa mipango katika shirika hilo.
Kwa nini vijana? Vijana ni 75% ya population ya taifa letu lote, na kwa hivyo vijana ni nafasi kubwa sana katika jamii. Na tuliangalia kwamba vijana wajihusishi katika masuala ya uongozi, katika uchaguzi, katika usimamizi wa serikali za kaunti. Tukaona ya kwamba ni vizuri tuwahamasishe ili kwamba waweze kusaidia jamii zao kufanya mabadiliko na maendeleo katika maeneo yao. Kwa hivyo ni kwa sababu wao ni wengi, na jambo la pili ni kwa sababu pia huwa hawahusishwi na serikali za kaunti katika maamuzi, decision making, na pia hawahusishwi katika kuplan zile projects ambazo zinafanywa na serikali. Kwa hivyo tukiwaelimisha na tukiwahamasisha wataweza kujinufaisha na kujiimarisha ili kwamba sauti zao ziweze kusikika katika kila kazi ambayo inafanyika katika kaunti.
Akiongea mjini Busia wakati wa mkutano wa uhamasisho uliowaleta pamoja maafisa wa serikali ya kaunti hiyo, haswa wasimamizi wa wodi na kaunti ndogo, Marwa amewarai vijana kuhudhuria mikutano ya kutoa maoni ili kuchangia katika kuamua miradi ya maendeleo.
Kwa vijana wa Busia ni kuwarai ya kwamba waweze kujitokeza katika ile mikutano ambayo inaitwa na serikali, haswa serikali ya kaunti ya Busia, waweze kupatiana maoni yao kuhusiana ile miradi ambayo serikali inataka kufanya, na wakijihusisha, wakijitokeza waweze kupatiana sauti zao, yale masuala ambayo wanataka kuyaona yakifanyika katika serikali yataweza kutekelezwa wakati ambapo serikali zinatekeleza mipango yao. Kwa hivyo utakuta kwamba miradi inafanyika na watu wawili watatu tu ndio wanatoa maoni yao. Unakuta kwamba serikali za kaunti zinaunda bajeti bila kuhusisha vijana. Unakuta kwamba vitu mingi sana zinafanyika katika kaunti ambapo vijana hawezi kujua. Lakini ikiwa watakuwa na ile taarifa ya kwamba mimi nina jukumu kikatiba kuweza kushiriki katika hii mikutano, wataweza kusaidia serikali za kaunti kufanya kazi zao vizuri na maendeleo yaweze kuwafikia wananchi pale mashinani.
Afisa huyo amefichua kuwa ameanzisha mafunzo kwa wasimamizi hao ili kuwawezesha kuwa na ufahamu wa kutosha wa kuzungumza na wananchi, haswa vijana, wakati wa mikutano ya kutoa maoni kuhusu miradi za maendeleo.
Siasa Place tunafanya jambo moja, kuhamasisha vijana jinsi ambavyo wanaweza jihusisha na serikali zao. Na kwa hivyo katika kaunti ya Busia tumekuwa tukifanya kazi na serikali ya kaunti kuanzia mwaka 2017, na leo tuko katika mafunzo haya ambayo yanaleta pamoja administrators, sub-county administrators na ward administrators, tuweze kuwafundisha ama kuwahamasisha jinsi ambavyo wanafaa kuwahusisha vijana katika kazi ambazo wanazifanya kila siku. Kwa hivyo mafunzo haya yatakuwa na sehemu tofauti tofauti ama vile vitengo muhimu ambavyo tutakuwa tukiviangalia, ikiwemo jinsi ya kuangalia miradi, yani project management. Kutakuwa pia na masuala ya report writing, jinsi ambavyo wanafaa kuandika ripoti zao, na pia mbinu mpya za mawasiliano ambazo wanafaa zitumie wakati wanarudi mashinani.
Hatua hiyo imepongezwa na afisa mkuu wa idara ya wafanyikazi katika serikali ya kaunti ya Busia, Ezekiel Okwach, ambaye amesema kuwa itaimarisha utangamano baina ya maafisa wa serikali hiyo na wananchi, mbali na kufahamu miradi ambayo ina manufaa.
Tangu tuanze ugatuzi ilipokuja chini kwa wananchi, ilikuja ikiwa na changamoto zake. Watu hawakuwa katika ile hali ya kuweza kujumuisha kikamilifu katika hali ya kusimamia miradi katika sehemu zao wenyewe. Ilikuwa ni kwamba serikali inaleta miradi, miradi inafanywa na wao wanaambiwa hii ni yenu, na wanalazimishwa wakubali. Lazima kuweko na ile inaitwa public participation. Hao watu lazima wapewe nafasi waweze kusema ni yapi wanahitaji zaidi kuliko nyingine, na hiyo hasa ndio kuu zaidi, kwa maana sasa inawafanya wawe katika ile msimamo na sehemu ya kuweza kudadisi ni yapi yaliyo bora kwao zaidi kuliko vile hapo awali.
Aidha, baadhi ya wasimamizi wa serikali ya kaunti ya Busia mashinani wakiongozwa na Bi Caroline Oduor wa kaunti ndogo ya Funyula na John Ekoloto wodi ya Ngurai Kaskazini Wamesema kwa mafunzo hayo yatasaidia pakubwa kuwaongeza maarifa.
Kwetu ni heko kwa sababu kwenda tukawa baada ya muda mrefu kunaweza kuwa na ulegevu fulani, kuna uzoefu wa namna ingine wa kufanya kazi, lakini tunapokuja katika training kama hii inatupatia changamoto ya kuweza kufanya kazi kwa njia ingine tofauti kidogo, with a lot of authority and the command.
Hapo awali wakati tuliingia katika kazi hii hatukukuwa tumekuwa uniform. Sehemu zingine unapata kazi inakuwa vizuri, sehemu zingine hapana, lakini tulikuwa na hiyo challenge. Sasa Siasa Place vile imekuja inaleta kitu inaitwa uniformity.
Ni hatua ambayo imenuia kusaidia serikali ya kaunti ya Busia kuboresha utendakazi mashinani. Na sasa wasimamizi wamepewa jukumu kwenda kuhakikisha kwamba wanazungumza na wananchi na kuwafahamisha kile ambacho wanapaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba malengo ya ugatuzi yanatimia. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru mkofu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Vijana sasa wanajua haki yao ni gani na watahamasishwa vizuri kujua haki zilizo katika katiba na kwenye sheria zinazoundwa kupitia mabunge yetu. Na mtazamaji, labda unaweza kuwa unaulizia.